Katika nchi yetu ya Tanzania tumebahatika kupata warembo wengi wenye mvuto wa kupendeza kama Irene Uwoya, Wema Sepetu, Jacqueline Wolper, Kajala Masanja, yule aliyekuwa mrembo wa Makonde. Sasa wacha nikupe sifa ya mrembo huyu. Mrembo aliyejishindia tuzo nyingi kutokana na urembo wake, huku umbo lake likizidi kuwachanganya wengi. Wema Sepetu ni mmoja ya wasanii maarufu wa filamu na tamthilia kutoka Tanzania. Alizaliwa tarehe 28 Septemba mwaka 1988. Amejipatia umaarufu mkubwa katika tasnia ya filamu ya Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Kazi yake ya kwanza ilijulikana ilikuwa ni ile ya kushiriki katika mashindano ya urembo wa nchi ya Tanzania, ambapo aliibuka mshindi wa Miss Tanzania mwaka 2006 na hivyo kumpa umaarufu mkubwa. Baada ya kushinda taji hilo, Wema aligeukia kazi ya uigizaji. Ameshiriki katika filamu nyingi maarufu za kibongo na tamthilia na amekuwa na mafanikio makubwa katika tasnia hiyo na safari yake ya sanaa kwa ujumla. Wema Sepetu amekuwa na safari ndefu katika tasnia ya sanaa, hususan katika uigizaji wa filamu na tamthilia. Baada ya kujipatia umaarufu kupitia mashindano ya urembo, aliingia katika ulimwengu wa uigizaji na kuwa mmoja wa wasanii maarufu nchini Tanzania. Hapa ni muhtasari wa maisha yake ya sanaa. Kuanzia na kuwa mlimbwende, Wema Sepetu alianza kwa kujulikana kama mlimbwende baada ya kushinda taji la Miss Tanzania mwaka 2006. Ushindi huu ulimpa umaarufu mkubwa nchini Tanzania na kumfungulia milango katika tasnia ya burudani. Hatua nyingine ni kuingia moja kwa moja katika uigizaji. Baada ya kujulikana kama mlimbwende, Wema Sepetu alihamia katika tasnia ya uigizaji na alikuwa na mafanikio katika filamu za kibongo na tamthilia. Alishiriki katika filamu kadhaa maarufu na kupata umaarufu mkubwa kama mwigizaji. Mafanikio katika filamu. Wema ameshiriki katika filamu nyingi maarufu za kibongo kama vile filamu ya Point of No Return, Lady Valentine, Family Tears, White Maria na Superstar ya mwaka 2011 aliyoelezea maisha yake na mwanamuziki Diamond Platnumz, lakini filamu hiyo haikufanikiwa kutoka. Hatua nyingine katika sanaa ni makosa na changamoto. Safari ya sanaa ya Wema Sepetu haikuwa bila changamoto. Kama tunavyojua, palipo na mafanikio hapakosi changamoto. Amekuwa akikabiliwa na kesi za kisheria na skendo za kibinafsi ambazo zimeathiri kazi yake na umaarufu wake. Hata hivyo, amejitahidi kuendelea kufanya kazi na kusonga mbele katika tasnia ya burudani. Hatua nyingine ni kujenga na kukuza brandi yake. Mbali na uigizaji, Wema Sepetu amejenga brandi yake kama mtu maarufu na mshawishi katika jamii. Amekuwa akifanya kazi na kampuni mbalimbali, kushiriki katika shughuli za kijamii. Kwa ujumla, safari ya sanaa ya Wema imekuwa na mafanikio mengi na changamoto, lakini ameendelea kuwa mmoja ya wasanii maarufu nchini Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Wema Sepetu amejishindia tuzo nyingi, ikiwa na tuzo ile ya Miss Tanzania. Tuzo kubwa ambayo Wema Sepetu aliipata ni taji la Miss Tanzania mwaka 2006. Hii ilikuwa ni hatua kubwa katika kazi yake na ilimpa maarufu mkubwa nchini Tanzania. African Movie Academy Award. Huenda ameshinda tuzo nyingi, lakini tuzo hii ilizidi kumpa umaarufu. Tuzo zinazosimamiwa katika tasnia ya filamu ya Afrika. Kutoa tuzo kwa wasanii bora wa filamu kutoka Afrika. Swahili Fashion Week Award. Kama mwigizaji na mtu mashuhuri, Wema ameshinda tuzo katika Swahili Fashion Week Award kwa michango yake katika tasnia ya mitindo. Tuzo za filamu za Tanzania. Ameshinda na kupata tuzo katika uteuzi wa tuzo za filamu mbalimbali za Tanzania. Kazi yake katika uigizaji hapa ikiwa ni pamoja na tuzo ya mwigizaji bora wa kike, tuzo ya filamu bora na tuzo ya filamu za Tanzania pamoja na tuzo za kimataifa. Tuzo nyingine ambayo Wema amewahi kupata ni tuzo za kijamii pamoja na tuzo za kitaaluma katika tasnia ya burudani. Huenda Wema amepokea pia tuzo za kijamii au kutambuliwa kwa kazi yake katika shughuli za kijamii au miradi ya kusaidia jamii. Hata hivyo, maisha yake binafsi mara nyingi yamekuwa hayachukui nafasi kubwa katika vyombo vya habari, huwa akihusisha na masuala mbalimbali ya kijamii na kimapenzi, na hivyo kuwa na umaarufu mkubwa katika jamii. Ingawa amekuwa na changamoto katika maisha yake, ikiwa ni pamoja na kesi za kisheria na skendo za kibinafsi, Wema ameendelea kujizolea umaarufu na kufanya kazi katika tasnia ya burudani. Anaendelea kuwa mmoja wa wasanii maarufu zaidi nchini Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare YouTube channel yetu Ajira Zetu TV, na mimi ni Madam Gladi Official.